Anasema na atukuzwe Bwana siku kwa siku atuchukuliaye mizigo yetu. Asema Bwana ndiyo kimbilio letu, bila kujali mzigo ulionao, mzigo unaobeba, bila kujali mazingira ulionayo, unaye Mungu anayetuchukulia mizigo siku kwa siku. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Mathayo sura 11 na ule mstari wa 27 na 28, maandiko yanasema kwamba njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ametupatia mwaliko wa wazi wazi ya kwamba atwende kwake kama tuna mizigo, yeye ndio kumkimbilia. Na Mungu ana kifua kipana, maana kwamba Mungu wetu amebobea kushughulika na masumbufu yetu. Asema ninyi msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Mungu wetu anajua mizigo yetu, na ndio maana anatuambia kwamba twende wote. Maana kwamba kama ni wewe una mzigo, baba yako ana mzigo, mama yako ana mzigo, binamu yako amelemewa na mizigo, maandiko anasema twende wote. Anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, anasema nami nitawapumzisha. Mungu anao uwezo wa kutosha wa kutupumzisha. Mungu anaye nguvu ya kutosha ya kutubebea mizigo yetu. Na ndio maana maandiko yanasema mtwike Bwana fadhaa zenu, kwa maana anajishughulisha sana na mambo yenu. Na ndio maana Mungu ni Mungu wa kumkimbilia, ni Mungu wa kumwendea, ni Mungu wa kumtegemea. Na anatusaidia kipindi gani? Mungu anatusaidia sana pale tunapokuwa hatuwezi. God helps us when we cannot help ourselves. Kitabu cha Nyakati wa Pili sura 20 na ukisoma ule kuanzia mstari wa 10, Bwana Yesu asifiwe, asema tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa kutoka katika miliki yako ulioturithisha, e Mungu wetu. Je, huta wahukumu? Maana sisi, mstari wa 10 na mstari wa 10 na asema mstari wa 12, Bwana Yesu asifiwe, anasema lakini je, utawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Hatujui tufanyeje. Mungu anawasaidia watu wasioweza kujisaidia, watu ambao hawana msaada juu ya maisha yao. Mungu anawasaidia watu ambao kihalisi msaada wao uko haupo upande wao. Namba mbili, Mungu anakusaidia kipindi gani? Mungu anakusaidia kipindi unachukiwa. When people hate you, that is where God can help you. Watu wanapokuchukia, watu, maandiko anasema jeshi lijapojipanga dhidi yangu, asema hata hivyo sitaogopa. Jambo moja nimelitaka kutoka kwa Bwana, na ndilo nitakalolitafuta, nikae uweponi mwake, yani nisaidiwe na Bwana siku zote za maisha yangu. Asema nikae uweponi mwake. So Mungu anakusaidia watu wanapokuchukia. Kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8 ukianza, asema basi akainuka mfalme mpya kutawala Misri asiyemjua Yusufu. Akawaambia watu wake, angalieni watu hawa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Wana nguvu kipindi Yusufu yupo, wana nguvu hata baada ya Yusufu kuto kuwepo. Asema watu hawa wana nguvu kutushinda sisi kipindi hiki. Kumbuka hawa watu walionekana kama vile wana nguvu kwa sababu Yusufu ni mtawala wa Misri. Lakini maandiko yanatuambia Yusufu akafa na kizazi chake chote kikafa. Ukisoma ule mstari wa nyuma kidogo, Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 6, Yusufu akafa na ndugu zake wote na watu wote wa kizazi kile. Anasema wana wa Israeli walikuwa na uzazi sana na kuongezeka mno na kuzidi kuwa wengi, nao wakaendelea na kuongezeka nguvu, na hata ile nchi ilikuwa imejawa na wao. When Joseph was not present. Sikiliza my friend, msaada wetu haupo tu katika watu, bali msaada wetu upo pale watu wanapokuwa kinyume na sisi. These people were against them. Maandiko yanatuambia Yusufu akaondoka, na unaweza kuangalia hapa mbele ukisoma mstari wa 9 Then mstari wa 10, then mstari wa 11, na ukisoma na mstari wa 12, maandiko yanatuambia hawa watu walikuwa wanawatesa. Mstari wa 12, lakini kwa kadiri ya walivyowatesa ndivyo walivyoongezeka na kuzidi kuenea, nao walichukiwa kwa sababu ya wana wa Israeli. Kwa kadiri walivyozidi kuwatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. When God helps us, Mungu anatusaidia wakati gani? Wakati watu wanatuchukia. Sikiliza, chuki za watu ni mtaji wa Mungu kukusaidia, ni mtaji wako Mungu akusaidie. When people hate you, that is where God can help you. Nimegundua my friend, Mungu anasimama upande wa watu wanaoonewa, but kuchukiwa na kuonewa kunaenda sambamba. Watu wanaposimama kinyume na wewe, kila mmoja anapokuwa kinyume na wewe, hapo ndipo Mungu anapokusaidia. So mtwike Bwana fadhaa zako, mtwike Bwana mizigo yako. Kwa nini? Yeye ni Mungu wa kutusaidia. Yeye ni Mungu aliyo karibu, sio Mungu aliyo mbali. Yeye ni Mungu wakati wa taabu, ni Mungu wakati wa raha. Ni Mungu anaweza kukusaidia dhidi ya watu wanaokuchukia. Zaburi 37 mstari wa 37. Lakini ukiangalia hapo nyuma kidogo, Zaburi sura ya 37, angalia, Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 21 ukianza, anasema asiye haki nao, anda nyuma kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Bwana azijua, anasema kidogo alichonacho mwenye haki, mstari wa 16, ni bora kuliko wingi wa mali wasio haki. Asema maana mikono ya wasio haki itavunjika, bali Bwana atawategemeza wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atawategemeza wenye haki. Angalia, anasema mstari wa 18, Bwana anazijua siku za wakamilifu na urithi wao utakuwa wa milele. Angalia, anasema hawatataabika wakati wa ubaya, na siku za njaa watafanyaje? Watashiba. Siku za njaa watashiba, siku za njaa. Anasema bali wasio haki watapotea, na wamchukiao Bwana watatoweka kama uzuri wa mashamba, na moshi watatoweka. Anasema asiye haki ukopa, lakini hana uwezo wa kulipa. Bali mwenye haki ufadhili na ukarimu. Waliobarikiwa na yeye watarithi nchi, nao waliolaaniwa na yeye wataharibiwa. Anasema hatua za mwenye haki zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake, ajapojikwaa hataanguka chini. Bwana humshika mkono na kumtegemeza. Asema mstari wa 25 nao, asema nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki akifanyaje? Ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula. Mstari wa 26 asema mchana kutwa ufadhili na ukopesha, na mzao wake ubarikiwa. Asema jiepushe na ovu, utende mema na kukaa hata milele. Na angalia mstari wa 37, 37, mstari wa 35 ukianza, asema nimemuona mtu asiyo haki. Na ukisoma tafsiri ya Kiingereza anasema akifanikiwa sana, akijieneza kama mwelezo wa Lebanon. Kafungua duka leo, duka lingine afungua kesho, kesho kutwa ana duka Mwanza, kesho kutwa ana duka Dar es Salaam. Yaani ana haki, lakini unamwona anasonga mbele, na ukimwangalia usipokuwa makini unaweza ukamtamani. Anasema nimemuona mtu asiye haki akifanikiwa kwa haraka mno. Anasema akijieneza kama mwelezo wa Lebanon. Mstari wa 36, angalia tusome pamoja. Anasema nikapita siku nyingine, yani nimuona amejenga nyumba hapa, kajenga nyumba pale, and then mimi nikaenda nikasafiri. Anasema niliporudi nikapita na kumbe hayuko. Yaani duka la Mwanza limeungua moto, la Dar es Salaam wameiba wezi, la Dodoma ameshindwa mkopo, duka limeuzwa. So anasema alipokuwa narudi maduka yote hayapo. Anasema hayupo. Nikamtafuta, ningekuwa nimeandika hili andiko ningesema nikamtafuta na kuulizia majirani, lakini hakuonekana. So nilipojiuliza nikasema kwamba kumbe angalia, anasema muangalie sana mtu mkamilifu, umtazame mtu mnyofu. Angalia, anasema maana mwisho wake mtu huyo ni amani, sio mwanzo. Mwanzo anaweza kuonekana ana struggle. Mwanzo anaweza kuonekana kwamba hakuna anakoenda. Anasema lakini take note of that man, mwangalie sana huyo mtu. Anasema mwisho wa mtu huyo ni amani.
Mwisho wa mtu huyo ni ukuu. Mwisho wa mtu huyo anaenda. Anytime unapojikuta kwamba watu wako kinyume na wewe, na wewe unatembea kwenye haki, haki yako mwisho wake ni uhakika. There's a sure tomorrow than today. Nifanyeje ili Mungu aweze kunibebea mizigo yangu? Nifanyeje ili Mungu aweze kunisaidia ninapolemewa? Maandiko yanasema kwenye kitabu kile cha Mathayo sura ya 11 27 na 28, anasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao. Nifanyeje ili wakati ninaposumbuka Mungu anisaidie? Anasema ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, afu mimi nitawapumzisha. Kukupumzisha maana yake nitakusaidia. Njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na madeni, mnaosumbuka na mabosi wakali ofisini, mnaochukiwa na bosi ofisini. Unajua bora kuchukia mtu mtaani, lakini asikuchukie bosi. Akikuchukia bosi ni hatari, sababu kila utakachokifanya hakitafanikiwa. Lakini sikiliza my friend, tunaye Mungu mbinguni. Kuna mtu mmoja alichukiwa kwenye maandiko, anaitwa Mordekai. Mordekai alichukiwa na Haman kwa chuki kubwa. Alimchukia kwa sababu yeye ni Myahudi, lakini alimchukia kwa sababu yuko mlangoni na amwinamii. Hayuko mlangoni, lakini kila akipita Mordekai amwinamii. So Haman akamchukia Mordekai. Andiko anatuambia ikafika kipindi ambacho imagine boss kakuchukia kiasi kwamba amekuandalia na mto kukunyongea. Lakini sikiliza, maandiko yanasema usiku ule ule mfalme hakupata usingizi. Mfalme, sikiliza, Mungu will always stand na mtu anayeonewa. Ukiona unaanza kuonewa, God will always stand with you. Mungu atasimama na wewe. Mungu atakusaidia. Anytime watu wanapoanza kukuonea, God will change side, will come on your side. Kwa nini? Mungu anapoanza kuona unaonewa, anajua kabisa kwamba huu ni utendaji wa kishetani. Shetani anajua kuonea watu. Andiko anatuambia nawe utatamka neno, nawe utakusudia neno, nalo hilo neno litathibitika kwako, na mwanga utaziangazia njia zako. What must I do? Nifanye nini ili ninapochukiwa, ili ninapokuwa na mizigo mizito, ili ninapokuwa nimelemewa, Mungu anisaidie? Namba moja, mtambue Mungu kama Mungu anayesaidia watu. Mtambue Mungu, na kumtambua hapa tu sio tu kujua, fahamu kutoka ndani kwamba ni Mungu msaidia watu. God is the helper of the helpless. Mtambue hivyo kwamba Mungu ni msaada kwa waliokosa msaada. Mungu ni Mungu anayesaidia wasio na msaada. Mtambue hivyo.